Na mwingine anasema assalamu alaikum shekhe, sisi watu wa Afrika tuna tabia mtu akifariki haisomwi dua ya kumrehemu yule maiti ila baada ya kuzikwa. Je, hivi ni sahihi au tunaweza kumsomea dua ya maghfira kabla ya kuzikwa? Naomba jawabu sana. Asante sana, lakini shekhe hayupo, mashekhe hawapo, tupo sisi ambao kwamba hatuna ilmu, tunanukuu yale ambayo kwamba wanatueleza wao kwenye ilmu. Kwa hakika hivi kwanza turudi katika dua hiyo, mpango kwamba some dua kwanza, watu wakae pamoja some dua, hiyo ni kawaida ambayo kwamba haimo katika dini. Lakini mimi sisemi kwamba ni vibaya, ni haramu. Lakini si kwamba ni sunna, yani kwamba watu wakusanyike waombe dua pamoja. Mtu akifa anaomba dua wakati ule ule, omba dua wakati wote, wakati ule, baada ya kufa, baada ya kuzikwa, nazikwa, baada ya miaka mpaka nawe ondoke duniani, naomba dua tu, ikiwa anastahiki kuombewa dua, ndio sunna. Ikiwa anastahiki kuombewa dua, naomba dua wakati wote. Dua hiyo si lazima kwamba mkushanyane ndio muombe dua, msome visomo, mfanye dua, si lazima hivyo, wala si sunna. Lakini binafsi sikwambii kwamba hiyo ni haramu. Kama anavyosema wengine kwamba ni bid'a dhalala fi nari, haijafikia huko, lakini si katika sunna. Sunna ni kumwombea dua tu. Kwa hivyo namwombea dua wakati wote, akiwa kazikwa, akiwa hajazikwa, ikiwa baada ya miaka, namna hiyo. Cha muhimu ni kwamba yule mtu awe anastahiki dua. Si kila mtu anaombea dua ya akhera. Umefahamiana? Ikiwa mtu kafa na madhambi makubwa na mnajua anajulikana, haombewi dua ya pepo. Umefahamiana? Sana sana unaweza kusema kumwombea Rabbana ighfir lilladhina tabu watabau sabilaka waqihim adhab aljahim. Ewe Mwenyezi Mungu, waghfiri wale ambao kwamba wametubia na wakafuata njia yako, na uwakinge na adhabu ya moto. Na unamkusudia yeye kwamba ikiwa katubia basi dua inakwenda kwake yeye. Lakini kumwombea dua mtu ambaye kwamba kafa na madhambi makubwa na hakutubia, anajulikana, hayo hilo katika sheria halipo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.